Nikikosa leo, Hustla. Kesho pia ni siku. Hustla. Looking for cash money. Hustla. Mina saka ganji. Hustla. Nikipata leo.
Joash ni kijana mwenye umri wa miaka 25. Mimi nafanya pig farming. After pig farming ndio ikaniwezesha kufungua duka na M-Pesa. It's combined business, cereals kidogo, M-Pesa na some commodities za shop ya kawaida. Nilitangulia na 30,000. M-Pesa nilianza na plot ya 35, but saizi imeweza kusonga songa juu. Biashara yangu inasimamia mzazi wangu na dadangu na mimi mwenyewe. Saizi niko na nguruwe kubwa mbili na ndogo tisa. Nguruwe nauza baada ya mwezi na ikishasonga kwa mwaka naweza uza mara mbili mara tatu. Kama recently juzi nimeuza za 20,000 nikalipia dadangu school fees venye alikuwa anatimuliwa kwa shule. Niliuza nguruwe tatu zikaweza kunipatia hiyo idadi. Nguruwe nimeanza kulea kuanzia 2012. Nguruwe nanunua kama iko na miezi 3. Hiyo ni pigi niko imeweza kukula, hiyo inaweza stay peke yake. Nikishanunua like tangu ninunue sijainunua tena, kwa inazaana tu. Nikishazaana baada ya miezi 3 ndio nita reduce pigs zingine niweke zingine. Nikuwa kubwa after 1 6 months ama 7 months ndio naanza kuziuza. Pigs kununua mara moja ni poa kwa sababu na kila kitu inaitaka patience. Like ninunua mbili, kike na ndume. Mimi nazilisha na maize brand, rice brand, na chukua hizi samaki. Samaki hizi zimekauka kutoka Lodwar hizi, that's the remainders. Kisha pack kupeleka Kongo, naenda kwa soko nazipika, nazishaga na changanya ndani, ndio nazilishia hizo. Na mix inakuwa one mixture. After mixing na niko na mkebe ya 1 kg morning na evening. Hapo afternoon nazipatia majani, na pia grass, nyasi za kawaida ndio zinapika. 6 months kama niko nazo hizi, huwa nanunua chakula ya maize brand 2 bags, rice brand 1 bag na hizo zile samaki nachukua tunapima in troughs na kwa 4 troughs, then I make one mixture. In 6 months nakuwa nimetumia by mara mbili, itakuwa imetosha kuzilisha. Nguruwe haihitaji shamba. Nguruwe ukiwa na pahali padogo, kutengeneza ka structure kadogo, unaweza anzishia hapo, kwa sababu uko na vision ya ku make something, huwezi kuwa na kitu kikubwa ndo uanze. Kama mimi hapa kwangu, hapa kwetu ni pahali padogo sana. Shop yenyewe nimegroup mara tatu, M-Pesa kando, hizo commodities za shop kando na cereals kando. Sasa unapata more yenye wanapata pesa mzuri ni cereals za chini hizo. Like cereal after one bag, like kama ni groundnuts. Groundnuts nishanunua 100 kgs, nishanunulia 110 at each kg, na kuja nauza huku 120. Ndio napata 10 bob per kg. Mimi familia najipa miaka 5-6 mbeleni ndio nianze kupanga kuwa na familia, kwa sababu kuwa na familia kama hujajipanga kama kijana ni ngumu, ni ngumu kabisa. Kama mimi sasa familia inanitegemea, lazima nione familia imekuwa stable kwanza. Mimi nampea kama ni youth, usitoke standard yetu sema tu wewe ni youth. Like mimi nimehustle na mzazi wangu nikamaliza form 4. Nikifika form 4 lakini sijafikia ile mwisho yangu. Bado ndio nataka nikimalizia stabilize dadangu pia mimi nataka nianze masomo. Nisome, nisome then ikuwa youth capital kidogo kuwa na shilingi 100. Think how nitatumiaje shilingi 100. Usiwe na shilingi moja unafikiria credit, nafikiria kutumia nani? Hapana. Hiyo shilingi 100 make it to be 150.